Maadhimisho ya siku ya viwango Afrika, na mwaka huu tunategemea kufanya maonyesho hayo kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya. Tunawakaribisha wadau wote ambao wako karibu na kanda hiyo ili tushiriki pamoja tarehe 27 na 28. Shirika la Viwango Tanzania TBS ni mwanachama kwenye level hiyo ya ngazi ya bara la Afrika. Lakini pia kwa ufupi kwamba Shirika la Viwango Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuandaa viwango. Shirika la Viwango Tanzania pia ni mwanachama wa Jumuiya ya SADC ya uandaaji viwango, lakini haya mashirika yote ya kikanda yote ni wanachama wa Shirika la Viwango Afrika. Lakini kwa kuongezea pia, mbali ya kuishia sio tu kuishia Afrika, kwenye kiwango cha kimataifa, Shirika la Viwango Tanzania TBS ni mwanachama wa Shirika la Viwango Duniani ambalo linafahamika kwa jina la International Standardization for Organization, ambalo makao yake makuu yako Geneva, Uswisi. Na katika hili katika maadhimisho haya lengo hasa ni kuhamasisha matumizi ya viwango katika sekta zote. Na nikisema sekta zote ni sekta ya viwanda, sekta ya utalii, sekta ya kibenki, sekta ya kilimo, sekta ya uhandisi. Kote huko kunatakiwa kutumike viwango. Na utumishi wa viwango wenyewe ulivyo ni kwamba Shirika la Viwango Tanzania kama taasisi ambayo inajumuisha wadau wote wa viwango nchini ili kukaa pamoja na kuleta malengo halisi ya wadau ambao wanatekeleza viwango nchini kuja kuandaa matakwa ya viwango hapa Shirika la Viwango Tanzania, lakini pia kuwawezesha kushiriki kwenye uandaji wa viwango vya kikanda, viwango vya kimataifa. Mwisho wa siku sisi tuje tuvihuishe hapa nchini. Na mwaka huu kama ambavyo mmepata kusikia kwamba mwaka huu tunataka kuangalia namna ambavyo kazi ya uandaaji wa viwango inavyoweza kuwakuza wajasiriamali wadogo hasa wa kilimo kwenye swala zima la kwanza kwenye kushiriki uandaaji wa viwango, kwa maana ya kwamba bidhaa zote zinazotokana na uzalishaji katika maeneo husika. Lengo halisi la maadhimisho haya ni kuwasisitiza kwamba usipokuwa mshiriki wa uandaaji wa viwango, ule utaalamu wako wa kilimo cha karanga, ule utaalamu wako wa kilimo cha mpunga, ule utaalamu wako wa kilimo cha korosho hautajulikana. Na usipojulikana, maana yake utatenga biashara yako isiwe ya kulika nchi nzima au isiwe ya kulika kanda hii ya Afrika Mashariki, au biashara yako haitapenya kwenye biashara za kimataifa. Kwa ndio maana tunasisitiza kwamba wajasiriamali wote washiriki kwenye uandaji wa viwango, na sehemu za kushiriki ni nyingi. Kuna kushiriki moja kwa moja kwenye vikao, lakini kuna kushiriki kwa kuona sehemu ambayo maoni ya wadau yanatakiwa kukusanywa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia tovuti yetu. Lakini sehemu nyingine ni kushiriki kwa kuleta maoni ya kwako wewe kwamba naomba kiwango hiki kitengenezwe. Hapo ndipo ambapo unashiriki kwamba wewe ni mzalishaji wa unga wa ubuyu na unataka unga wa ubuyu upate kiwango, unaleta hitaji lako la uandaji wa kiwango cha unga wa ubuyu. Wadau pamoja na wewe tunakaa pamoja kujadili namna ya kuandaa kiwango cha unga wa ubuyu, tukizingatia swala zima la afya ya Watanzania, tukizingatia swala zima la mazingira ya Kitanzania, lakini tukizingatia pia mazingira ya usalama wa Watanzania.
Shirika limeandaa shughuli mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho haya. Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kuongeza ujuzi wa viwango kwa wazalishaji, watumiaji wa bidhaa mbalimbali ili watambue umuhimu wa viwango kwenye bidhaa hizo na shughuli wanazozifanya. Katika kufanya maadhimisho haya, shirika limeandaa mafunzo kwa wajasiriamali wanaojihusisha na mazao mbalimbali ya vyakula ikiwemo mchele pamoja na mboga mboga na matunda kwa wazalishaji ambao wapo mkoa wa Mbeya, na mafunzo hayo yatafanyika tarehe 27 mwezi huu wa tatu.
Shirika liliendesha shindano la insha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na tulipokea zaidi ya insha 250 ambazo zilishindanishwa na kupata washindi 10 ambao watatunukiwa zawadi hiyo siku ya tarehe 28 ambayo ndio siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya viwango barani Afrika. Insha hizi huwa zinafanyika kwa lengo la kukuza uelewa kwa wanafunzi ambao tunatarajia kwamba ndio watakao kuja kuwa wazalishaji wa kesho na watumiaji wa bidhaa wa kesho. Kwa hiyo wanafunzi wanapoandika insha hizi wanaongeza uelewa juu ya viwango na pia kupitia wao tutazidi kuelimisha jamii juu ya swala zima la umuhimu wa viwango.